Siku moja nikachukua hatua, nikamwita yule mama, nikamuuliza mambo jinsi yalivyo, akawa amekubali kweli. Nikafanya maombi kwa ajili yake. Nashukuru Mungu kweli, mpaka sasa hivi huyu mama nimekuja naye hapa kanisani anatembea. Kama yuko mahali hapa, yani asiogope, aje aseme jinsi alivyokuwa anaumwa, ili ashuhudie kanisa kwamba wajue kwamba Yesu yupo na anaponya. Kama uko dada unanisikia, naomba upite mbele useme. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa kweli, kaka amenipa ujasiri sana. Hakika nimetembea kwa waganga wanne, lakini sipata hata unafuu. Huyu kaka akasema, dada, tuanze maombi, na ninachokuomba uchague njia hii, kwa Mungu au kwa waganga. Nikamwambia nachagua kwa Mungu. Basi akaniambia tuchome zile dawa. Hakika tulichoma zile dawa na kuanza maombi. Jamani, nilikuwa silali usiku, kila masaa mimi ni kuamka na kukanyaga dawa kwenye ndoo, lakini unafuu hamna. Ila tulipoanza maombi, hakika namshukuru Mungu mpaka sasa nalala mpaka naamka asubuhi.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Niliwahi kushukuru Mungu tukiwa pale nje kwamba tumepata mtoto wa kiume. Sasa kwa kuwa amekuja mwenyewe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha, nawapenda watu wa Galilaya. Nashukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kiume. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa kuwa anaendelea kunipa uzima na ninamshukuru Mungu amenipa kibali cha kufika mahali hapa. Pia namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa mguu unanisumbua sana. Yaani nilikuwa naumwa sana sana, mguu umejaa, mguu umetoboka matobo matatu chini ya nyayo ya unyayo, mpaka nikawa natoka mifupa inadondoka yenyewe, hadi mpaka unatoka usaha, hadi mafunzo yanatoka, na ule usaha unanuka sana sana. Nimetembea hospitali, nimepewa madawa na madawa, lakini sikufanikiwa kupona. Ile nilivyoanza maombi hapa, Mungu akatenda miujiza yake, yale matundu ya chini yakapona, yakaziba kabisa. Kwa hiyo naamini Mungu anaponya na Yesu ni mwema. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Muamini Mungu. Atakaye muamini Mungu ataona uzima wa milele. Nashukuru kwa hilo, sina cha kumshukuru zaidi ya kusema asante. Namshukuru sana Mungu, ametenda miujiza yake na ninaendelea kumshukuru zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Sisi kama familia tumesimama mbele yenu na mbele za Mungu tukimshukuru kwa matendo makuu aliyotutendea. Tulikuwa wawili, tukaja tukawa watatu. Sasa tunamshukuru Mungu tuko watano. Kwa neema ya Mungu tu basi. Tunasema asante kwa maombi yenu, kwa wale waliojitabia juu yetu. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.